Lakini bado mnatufuatilia. Kwa hii imetosha. Hamwezi mkatuulia mtu tunaangalia. Sisi uvumilivu wetu umeisha. Naomba uondoke nyumbani kwetu.
Hivi unadhani mimi nikiondoka sijui Boka anaendeleaje, mimi nitaenda kuishije huko? Unadhani moyo wangu utakuwa na amani Salma? Hivi Salma, hivi kwa leo mimi nakuwa nizuie nije kumwona Boka?
Kwa sasa naweza nikasema kwamba nimeshapona, kwa sababu miguu yangu imesharudisha nguvu kama hapo awali.
La sivyo maisha yako dakika chache tu yatakwenda kupotea.
Leo sihitaji kukufanya kitu chochote, ila usiponipa jibu kuhusu kichaa wangu, wapi alipo, hichi kisu kitazama mwilini mwako.
Hata mimi nilikuwa nakutafuta sana. Leo hii maisha yako yatakuwa hatarini.
Unadhani nimekuja kuchekesha hapa? Naona unaniforce nifanye kile ambacho nilikuwa sitaki, kwa sababu unakuwa mgumu. Nieleze mchizi wangu uko wapi, la sivyo hichi kisu kitazama mwilini mwako sasa hivi. Kaka, naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako. Hatukujua si ndo kazi yetu kukaba, na tunakabaga watu, tulijua ni mshamba mshamba kama watu wengine. Naomba unisamehe, usinifanye kitu kibaya.
Nisikilize kwa makini. Ukweli wako ndio utakao kuweka huru. Naomba uniambie, yule kijana ambaye mlichana picha yake pale siku ile anaishi wapi?
Kweli mimi simjui, na hapa kijijini wageni wamekuja wengi sana, wahamiaji ni wengi, hivyo siwezi mjua ni yupi.
Sasa una machaguo mawili. Chaguo la kwanza, nisaidie kumtafuta huyo mtu ambaye mlichana picha yake pale siku ile. Umenielewa?
Ndio,
Na chaguo la pili, hiki ambacho umekiona nimekifanya hapa leo, haupaswi kumwambia mtu yoyote yule. Na endapo utasubutu kutoa hii siri, basi utapotea. Maana hii siri ndiyo inayoshikilia maisha yako sasa hivi. Utapotea wewe na pamoja na huyo ambaye umempa hii siri. Umenielewa?
ndio, nimekuelewa.
Naomba uzingatie hayo. Naomba unitafutie huyo ambaye nimekuambia unitafutie kwa haraka iwezekanavyo.
Sawa,
Haraka iwezekanavyo. Nisaidie kumtafuta huyo mtu. Na mimi nitakuelekeza wapi napatikana. Endapo utakapompata, basi haraka iwezekanavyo uje uripoti kwangu ili nimfuate pale alipo. Umenielewa?
ndio, nitafanya hivyo.
Najua ni siku nyingi hujala, ila kesho nitakupikia hicho chakula nikuletee, maana najua umekikumbuka mno.
Nitashukuru sana kwa kweli, nimekikumbuka sana muda mrefu sijala.
Jamani, jamani.
Saidiane.
Tena wewe hutakiwi kukanyaga kabisa. Nilifikiri tumekuacha kule, kumbe bado unatufuatilia. Nilijua msaada wako umeishia kule, lakini mpaka hapo mnatufuata. Dada yako katuzalilisha mno, katutukana, katuvua nguo, katufanya kama tambara bovu, katukanyaga. Hapa mtaani sisi hatueleweki. Lakini bado mnatufuatilia. Kwa hii imetosha. Hamwezi mkatuulia mtu tunaangalia. Sisi uvumilivu wetu umeisha. Naomba uondoke nyumbani kwetu. Toka nyumbani kwetu.
Lakini
Lakini nini? Nishasema ondoka. Mmetuzalilisha sana. Lakini hapo mlipofikia, hii mipango yote najua ni mipango ya dadako. Mnataka kutuulia mtu. Naomba uondoke.
sana. Nimejaribu kuongea na shemeji Beni. Wala niruhusu niweze kumwona Boka kwa mara ya mwisho. Hivi unadhani mimi nitaishije bila Boka? Nampenda sana Boka, na msinifanyie hivyo. Msifanyie wakati ule kutokuacha kumwona Boka. Nampenda sana mdogo wenu. Namhitaji katika maisha yangu. Hivi unadhani mimi nikiondoka sijui Boka anaendeleaje, mimi nitaenda kuishije huko? Unadhani moyo wangu utakuwa na amani Salma? Hivi Salma, hivi kwa leo mimi nakunizuia niweze kumwona Boka? Na kunifukuza hivi kama mbwa, mimi niweze kumwona Boka? Wifi, unajua kabisa sisi wanawake tukipenda watu ongopi. Nawe ni mwanamke mwenzangu, ama maumivu uliokuwa nayo naomba unaweza kunisikiliza.
Wezai. Hivi bado uko hapa? Unazidi kutupigia makelele? Sio kwambia uondoke. Naomba ondoka. Nyanyuka.
Naomba nimuone Boka.
Usalama wa maisha ya Boka uko mikononi mwako. Chagua moja, kusuka au kunyoa, ili kuokoa maisha yake.
Dada Jamila, hakuna mwanajeshi ambaye anaogopa kufia vitani. Na mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Boka. Na siku ambayo Boka anakufa, na mimi nitapotea.
Ina maana Zai una mimba? Hizi ni dalili tosha za mimba. Ina maana kweli Zai umeamua kuzaa na ile familia? Umeamua kuleta hii laana kwenye familia yetu kabisa? Haiwezekani. Kwa njia yoyote ile lazima hii mimba itoke. Itatoka kwa njia yoyote ile.
Unajisikiaje kaka kwa sasa?
Beni, kwa sasa naweza nikasema kwamba nimeshapona kwa sababu miguu yangu imesharudisha nguvu kama hapo awali. Nipo sawa, inakunja vizuri, inanyooka, maumivu yote yameshapotea. Lakini kubwa na kushukuru sana ndugu yangu kwa kuwa karibu na mimi hizi siku mbili tatu mpaka kufikia hatua hii. Asante sana.
Kaka, huu ni wajibu wangu. Bila mimi nani angefanya haya yote? Kwa hiyo mimi nafurahi sana kusikia sasa hivi miguu yako unaikunja, unainyosha. Nafurahi sana kuona maendeleo yako yanakuwa mazuri.
Sawa, asante sana.
Wifi Salma, za saizi.
Salama.
Salma, naomba niruhusu niende ndani nikaongee na Boka, maana ni siku mbili tatu zimepita sijamtia machoni na nimeshindwa kukaa kwa amani. Hivyo naomba uniruhusu tu nikaongee na Boka hata kwa dakika mbili tu.
Boka ameshapona na ametoka.
Kweli amepona? Ashukuriwe Mungu kwa kweli.
Zai, una mimba?
Wifi Salma, nampenda sana Boka na naomba uniombee Mungu huu ujauzito ukuwe salama na niweze kujifungua salama, na hii ndio itakuwa zawadi pekee kwenu. Sina kingine,
Nani mwingine ushamwambia kwamba una mimba?
hakuna mtu yote ambaye analijua hili.
Usijali, mimi nitakusaidia kumwambia Boka kwamba una mimba, na usije ukamwambia mtu mwingine zaidi ya Boka, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Mbona unachelewesha kuikamilisha kazi? Nahitaji iko kidani haraka.
Mkuu, bado naifanya hiyo kazi, tena naifanya usiku na mchana ili niikamilishe kwa wakati. Hivyo mkuu, ondoa shaka, muda mchache kutoka sasa hivi nitaikamilisha kazi na nitaileta kwako. Hicho kidani muda mchache kitakuwa mikononi mwako. Naomba mkuu niamini, naifanya hii kazi kwa bidii kubwa sana.